Tofauti kati ya sisi binadamu na wanyama ni huruma na imani. Ni heri dunia ingelikuwa tambara bovu, kwa maana ingelitusaidia kuyadeki haya machozi yetu tunayomwaga. Mkono wa mnyonge uliosheheni misuli ya haki ndiyo bebeshwa mzigo wa dhambi na dhuluma. Hiki ni kitanzi kilichobeba kisasi cha haki.
Hivi unadhani nani atakuamini hapa?
Una maana gani?
Nitapambana hatua kwa hatua kuhakikisha haki ya ardhi ya wanakijiji inapatikanika.
Hivyo tulivyofikiria sivyo ilivyo.
Sisi tuna akili timamu na tunajitambua.
Nahisi anafanya hivyo kwa niaba ya kulipiza kisasi cha dada yake.
Na mimi nililiona hilo.
Wanakijiji waliumia sana juu ya kusikia kuwa umepoteza uono wa mboni za macho yako.
Jua kwamba wewe una hatia, lakini wewe unamjua mtu ambaye anafanya mauaji.
Atakuwa ni miongoni mwa watu waliopotea kijijini. Yaani namaanisha kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu waliokufa. Ndio taarifa itakayopelekwa kituoni.
Haina haja kabisa ya kuendelea kuigiza wewe kipofu. Ungalikuwa nafahamu fika wewe sio kipofu.
Unajua ni kiasi gani nampenda dadangu?
Inavyosemekana, alipangalo Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kulipangua.
Kama una la kuongea, bora unyamaze kimya.
Alafu huo mdomo wako huo unavuka fensi sasa.
Ukirudi upande wa burudani, nipate burudani ya muziki kila siku, sio mpaka kungoja vigodo Jumamosi na Jumapili. Jamani, mambo yashapitwa na wakati eti.
Kwa nini mnampa ruhusa huyu kipofu anatuharibia kikao?
We mtendaji wewe. Yaani kidogo nilifikiri una uelewa wa akili. Kumbe naye ndo wale wale mambumbumbu kina za mama wa mwisho.
Are you sure?
Hmm? Usinichukulie kizembe. Usinichukulie kizembe Kapalale.